Sisi ni kama samaki ndani ya maji, hatuwezi kukadiria nguvu ya mvuvi. Samaki katupiwa mshipi. Ndio ile hadithi ya mtu mmoja wa tasawufu asema, mu duniani wanaopinga akhera ni kama picha hii, mvuvi katupa mshipi, unandoana na chambo, samaki wamekwenda wengi pale kutaka kula, samaki mmoja akakaa pembeni, hey, tahadharini, hicho si chakula, hicho jina lake kinaitwa chambo, wengine wanaita nyambo, na umo ndani mna msumari umepinda unaitwa ndoana, wengine wanaita ndoano, halafu imefungwa na uzi unaitwa mshipi mgumu huo, meno yako hayakati. Halafu uko juu kuna kiumbe anaitwa binadamu, mrefu kuliko wewe, ana meno 36. Ukigusa umenasa, akikuvuta unabadilika jina, huitwi tena samaki, unaitwa kiteweo. Na ukifika huko unatiwa kwenye kitu kinaitwa chungu, alafu unawashwa moto, unapikwa, huitwi tena sasa kiteweo, utaitwa mchuzi. Unaliwa huko, ukimalizika mifupa yako anatupiwa kiumbe mwingine anaitwa paka, utamalizika. Je, wale samaki wanaweza kufahamu mawaidha haya yanayotolewa na sharifu mkubwa kama huyo? Watayaamini kirahisi? Ghaibu kwao, kwao ni ghaibu. Kama ilivyo sisi sasa tunambua kuna kaburini, kuna hivi, kuna hizi, ni ghaibu kwetu, mpaka watakapobisha wakaenda huko. Na bahati mbaya anayokwenda karudi hai huko. Tasi hutokea ujanja kidogo, ukimvua ukakosea kumtoa kwenye ile ndoana, anakupiga ule mwiba wa hapa, unamwachia mwenyewe. Ukimwachia anarudi kwenye maji. Akipona tasi yule ataishi mpaka kufa, havuliwi. Anakuwa mjanja kiama. Akiona tu kitu kinacheza cheza, hii ndo kama ile, kwa herini, kwa herini, kwa herini, anachomoka. Anaishi mpaka anakufa, havuliwi tena kwa mshipi na chambo. Hii ndio dunia. Dunia katika mkabala wa ghaibu. Huu ni mfano umetolewa na mwanachuoni mmoja mcha Mungu sana, na inawezekana ni wakubuni tu, na ndio maana wengine tunaupenda sana kwa sababu unajenga hoja vizuri sana katika akili za watu, na naamini kipande hiki kitakuwa cutting, karibu mtaanza kukiona kwenye mitandao, kinatiwa kinakwenda zake cha habari ya samaki na mishipi, mtakuja kukisikia.